Yaani mara ya mwisho kupata msaada wote kwa Martha ilikuwa ni lini na ni kitu gani?
Kupata msaada wa Martha, si yani msaada mara nyingine anaweza akasema hebu mpe namna 500,000, utakuta yule mtoto anakupa 50 au 150,000. Yani hivyo.
Lakini huwa kumbe anatuma.
Yani sijui nisemaje. Martha na moyo wa kutoa, namjua, hata mzee hata watu wote wanajua, lakini simu zote, kila kitu, kila kitu kina yani yule mtoto ndo kashikilia. Anaweza kamwagiza, tuma hela.
Kwa maana maisha ya Martha ameshikiliwa na Joan.
Tuma hela. Anaweza kamwambia tuma hata 500,000, utakuta anakupa 150,000 ambayo haisaidii. Kuna siku ameniambiaje mimi vitenge hivi 10 vimetoka nani huko. Yaani yule mtoto anaumia. Sasa peleka kwa fundi mama. Mimi nitakupa hela ya kwenda kugomboa. Haya. Anaanzisha kikorombozo papa hapo hapa. Mama haiwezekani, sijui nini hela nini. Basi na mimi nanyamaza. Na mwanangu hana usemi. Unaona?
Pengine ulikuwa unajiuliza sana maswali kwamba huyu Joan ana kitu gani cha
Hivyo hivyo nikasema nini ana saikolojia? Saikolojia yake ikoje?
mpaka anamshawishi mwanangu.
Mwana basi naishia tu kulia basi na kumuomba Mungu. Nikajua siku moja Mungu atanisaidia. Ila naomba mtoto huyu aondoke kwenye maisha ya mwanangu.
Sawa mamangu, pengine ombi lako kubwa ni Joan aondoke kwenye maisha ya Martha.
Aondoke kwa sababu tayari watu wamesema ana nani, ana baba na mama, sio yatima tena. Aende.
Na wewe kipindi hicho wakati unaishi naye, na wewe kipindi hicho unaishi naye uliwahi kufahamu au kuwasiliana na wazazi wake?
Wala. Ila Martha utasikia nimeenda kuwaona wabibi fulani huko. Hata yeye nafikiri Martha hajawahi kuonyeshwa hao mama. Aliniambia mimi ninaonyeshwa na wabibi.
Kwamba wazazi wake na Joan. Hapo mwanzo uliniambia bwana kinachomhangaisha Joan ni mali. Yaani ni kwamba ni
Ndio hivyo sasa mtu kuandika duka anasema Joan Martha maana yake nini?
Joan Martha. Lakini pia amejenga Kigamboni.
Anasema nimejenga Kigamboni, sijui nimefanya nini. Mtandaoni huko wananiambia watu. Ukiangalia kwenye mtandao huko utajua. Lakini mimi ndio hivi, hii nyumba ni ya baba nayo finish ndio kama hivi.
Naona finishing.
Milango ya vyumbani hatuna. Hivyo.
Pengine ikitokea, kwa sababu tunaamini Watanzania ni waungwana sana na ni watu ambao wanapenda bwana kusapotiana. Kuna mtu anaweza akakutana na mahojiano haya na akaguswa kwa namna yake. Pengine kuna namna yoyote Watanzania ungependa wakusaidie na labda support kubwa ambayo ungehitaji sasa, mbali na kumwombea mwanao labda aweze kurudi kifikra na akumbuke wazazi wake, lakini pia mahitaji mengine ya maisha ya kila siku labda ambayo Watanzania wengine wanaweza kukusaidia.
Mimi maono yangu mimi nilikuwa nataka bakery. Ili na bakery utasikia wanasema milioni 26 hivyo. Ili nini? Maana nilikuwa na maono niuze vinywaji hapo kwenye hilo banda.
Unataka upike mikate
Mikate, vitafunwa mbalimbali, keki nini, ili niwe naweka hapo juisi yangu hii, na juisi za madukani, ili niwe najipatia kipato. Hasa wasiwasi wangu mimi ilikuwa mjukuu wangu anayesoma. Nikawa sasa mtu hataki kumsaidia, sasa ninapambana. Baba naye ana majukumu. Wakati huo alikuwa anasomesha kama watoto watano vyuo kikuu na vyuo vikuu, hasa watu na vyuo vyenyewe alivyokuwa anasoma, yani ni vya private wengine. Huyu tu ndio kasoma hapo nani hapo Mlimani hapo. Na huyu bado anasoma, na mwingine yuko binti yuko anamalizia mwaka wa 5 unesi. Kwa hiyo ana majukumu na yeye kwa sababu pia ni wa kwanza kwao. Kwa hiyo lazima na mimi niwe naangalia. Huyu mimi naamini huyu ni baraka kwenye familia hata yeye alikotoka. Kwa hiyo siwezi nikambana sana wakati Martha aliyemuinua yupo. Kwa hiyo sasa hata nikiona kwamba nakosa mahitaji kama hayo ya kimaendeleo huwa siumii. Kwa sababu naona amefanyika baraka kwa Martha.
Alafu tena ndio hivyo mwanangu.
Pole sana.
Asante.
Yamekuumiza sana.
Yameniumiza sana, yameniumiza sana sana. Unajua kwa nini? Siamini kama Martha yeye ndo anaenda huko, kwa sababu mwanangu bado mdogo. Martha alitoka kwa kasi sana, wakati sisi na mzee wake ndio tulikuwa waombaji wazuri, na kipaji kilianza tangu utoto. Sijawahi kwenda kwa waganga mimi kwa ajili ya familia yangu. Mimi nilikuwa namwamini Mungu tu. Sijawahi, nasema mbele za Mungu. Na wale hawana chale sijawahi, kwa sababu chale ninazo mimi, kwa sababu mimi aliyenilea alikuwa hamjui Mungu. Lakini wanangu wamekuja kukuta wokovu. Basi nafikiri hata mambo nani fulani walikuwa wanamhoji kipindi hicho, yani hata kula, japo nilikuwa na shida sana, hata kula ndizi ya mtu yoyote walikuwa hawali, wananisubiri mimi mama yao nirudi. Nimeishi nao hivyo. Kwa hiyo kusema kwamba uganga hakuna. Juzi juzi hapa nimeumwa homa kali kweli kweli. Sisi hatuamini uchawi. Mungu ndio mchawi wa wachawi, mganga wa waganga, anayeweza kila kitu. Ndio maana haya mambo Mungu leo amenisaidia. Amekuwa peupe
Kabla ya haya pengine kuna ambalo liliwahi kutokea huko nyuma ambalo labda wawili hawa wenyewe walihitalifiana na ukajua, au nyewe wenyewe pia kuna mambo yalitokea kifamilia na yakawa ni mambo ambayo hayakuwaweka sawa pamoja.
kwa ajili ya kusuluhishana.
Ni kabla ya hili sasa la sasa hivi labda kuna mambo mengine yalitokea
Mimi si hamna. Hamna. Kwa wanangu tulikuwa tunaishi vizuri.
zamani, mlikuwa mkiishi vizuri.
Hawa pia mashahidi walikuwa wanaenda shule, wanarudi wanatukuta tuko pamoja, mzee yupo, unaona hivyo. Lakini kusema kwamba eti tunaishi kwa magomvi sisi, hakuna. Ila ni yule binti baada ya kuona Bite hakamatiki, anauelewa kwamba huyu sio mzuri. Kwa hiyo anapoenda kumwambia wewe wewe hivi, wewe hivi, basi yule anaanza kumtukana, basi wanaanza kurushiana kama unavyojua vijana. Na wakati huo alikuwa anafanya hivyo wakati bado. Sasa hivi amesoma Biblia, sasa hivi ameshakuwa mtumishi wa Mungu, yuko vizuri, yuko vizuri zaidi. Lakini
Mama, naamini una ndugu au kwa upande wako ni kwenye ukoo wenu mna ndugu wengi wa karibu hapo mpo nao. Kwenye hili ndugu zako wanakusupport vipi au wao wanasemaje?
kwenye hili wanajua kabisa kwamba hii si kitu rahisi, wanajua kuna mkono wa giza. Sasa imani, wanaweza ukiwapelekea kitu kama hiki, wao wanaamini kwamba watalitafuta kwa njia hiyo, watapata suluhu kwa njia hiyo. Sasa hata kuniambia mimi wanashindwa, kwa sababu mimi imani yangu
Ya kishirikina. Hutaungana nao kwenye mambo haya ya kishirikina.
hivyo. Lakini hata wanaweza kawa wakajua kwamba hii ni ushirikina, lakini hawaniambii, maana tunapishana imani. Wao wanaamini hivi, mimi namwamini Mungu. Hivyo maisha yangu yote.
Pole sana mama.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kunisaidia, inakuwa ngumu kunisapoti hata pesa. Wanajua kwamba mimi si mwenzao. Kwa hiyo napitia magumu, ni kwa hivyo, kwa ajili ya imani. Naweza nikasema hivyo kwa sababu wanajua maisha yangu kweli ni ya dhiki, wamepata kusikia, lakini utakuta yani msaada hamna.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.